Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na reaction baada ya wasanii wa Tanzania kufanya vizuri zaidi nchini Kenya. Unajua kwamba of course kumekuwepo na vuta ni kuvute kati ya Kenya na Tanzania kwa muda mrefu, ambapo hii ilikuwa ni vuta ni kuvute kutokana na issue ya kwamba kila mtu kutoka nchi yake. Wakenya wenyewe wanasema kwamba wasanii wao wanafanya vizuri zaidi kuliko Watanzania, mziki wa Kenya uko mbali. Watanzania nao pia wanazungumza the same thing kuhusiana na mziki wa Tanzania. Sasa kiukweli ni kwamba kwa jinsi ya takwimu ambavyo zinaonyesha ni kwamba mziki wa Tanzania bwana uko mbali. Uko mbali sana. Wasanii wa Tanzania wameshafanya makubwa. Wasanii wa Tanzania wanaongoza kwa streaming katika platform tofauti tofauti za streaming, wanaongoza kwenye upande wa views, wanaongoza kwa subscribers, wanaongoza kwa followers, wanaongoza kwa show ambazo wanafanya, wanaongoza kwa pesa ambazo wanalipwa kwa kila show, wanaongoza kwa lifestyle ambayo wanaishi. Kwa mfano ukimchukulia kama Diamond ni msanii ambaye ana lifestyle bora zaidi ya kistar kuliko msanii yoyote yule kutoka Kenya. Kwa mfano ukimzungumzia Diamond bwana, ana Rolls Royce. Ukiangalia wasanii wa Kenya wana magari, lakini hakuna msanii ambaye ana Rolls Royce Cullinan, gari ya almost half a million dollar. Unaelewa bwana eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi uka compare. Sasa ukirudi ukija ku back up hiyo point ni kwamba ni kutokana na hizi listi ambazo zimetoka hivi karibuni ambazo tumezizungumza katika video iliyopita, kwa sababu sio tu kwamba tunazungumza tu kama ubishi, ni kwamba lazima tuzungumze na facts ziwepo. Sasa hapa kuna listi ambayo imepostiwa na Nairobi Gossip ambaye hii ni moja kati ya page kubwa sana huko Kenya, ambapo wameposti kuhusiana na listi ya wasanii 15 ambao wameongoza kwa kutazamwa zaidi YouTube kwa mwaka huu 2024 huko nchini Kenya, ambapo katika hii listi bwana, huwezi amini, katika listi hii ya wasanii 15 wasanii tisa ni kutoka Tanzania, na ukizungumzia kuanzia namba moja mpaka katika top 10 kuna wasanii almost nane wa Tanzania. Umeona wasanii wa Kenya katika hii listi ya wasanii 15 wako watatu tu. Umeona? Yaani Kenya ni nchi yao, lakini katika listi ya wasanii 15 ambao wanatazamwa zaidi YouTube wapo wasanii watatu tu kutoka Kenya, tisa kutoka Tanzania. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo mziki wa Bongo Flava umedominate Kenya. Umeona? Na naweza nikakutajia hapa haraka haraka bila kupoteza muda kwa sababu na tukianzia namba 15 ni Otile Brown, namba 14 ni Marioo Mtanzania, Otile Brown ni Mkenya. Namba 13 ni Chris Brown, namba 12 ni Jux Mtanzania, namba 11 ni Ayra Starr Nigeria, namba 10 ni Alikiba Tanzania, namba 9 ni msanii Music Group hii ndo Mkenya, alafu namba 8 ni Jay Melody Mtanzania, namba 7 ni Mbosso Khan Mtanzania, namba 6 ni Guardian Angel Mkenya, namba 5 ni Israel Mbonyi Mkenya, namba 4 ni Zuchu Mtanzania, namba 3 ni HARMONIZE Mtanzania, namba 2 ni Rayvanny Mtanzania na namba 1 ni Diamond Mtanzania. Umeona hilo balaa eh? Hicho ndo kitu ambacho nilichokuwa nakizungumza. Sasa basi, kutokana na hivi vitu ambavyo vimetokea bwana, ni kwamba wasanii wa Tanzania na peji za Tanzania huku zimeripoti wakidai kwamba mziki wa Bongo Flava sasa hivi umehamia Kenya, ndo mziki ambao una dominate Kenya. Kenya wana mziki wao unaitwa Gengetone. Hii Gengetone kiukweli haina mashiko. Tunaweza tu kusema hivyo ni kwa kifupi kwamba haina mashiko, haijafika popote. Ni mziki ambao ulikuwa una trend sana mnamo mwaka 2006 na kuendelea au kurudi nyuma. Sasa hivi watu hawana habari nayo. Bongo Flava inafanya poa, mapiano yanafanya poa kwa upande huu hapa Afrika Mashariki, na wasanii ambao wanaimba track za namna hiyo ndio wanaofanya poa. Hata wakina Otile Brown wanafanya vizuri kwa sababu hawaimbi gengetoni ya Kikenya, wanaimba mziki ya Kitanzania huko, ndio maana ngoma zao zinapenya. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana, kuna page ya wamekuja hapa wameripoti, wamesema kwamba bwana, hii imekuwa ya kitofauti sana baada ya orodha ya wasanii wa Tanzania kukamata soko la mziki la 254 huko Kenya kwa kuwaburuza wasanii wa Kenya kutoka namba 1 mpaka namba 10. Wasanii wanaotazamwa zaidi kwa mwaka 2024 huko Kenya ni wasanii wa Bongo Flava. Bongo Flava imekamata Kenya kwa wasanii wanaotazamwa zaidi YouTube. Je, maoni yako ni yapi? Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kisha na hilo pia Rayvanny naye pia amejigamba bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Vanny Boy amezungumzia swala hilo ambapo msanii huyo kutoka Tanzania Rayvanny amekamata namba 2 kwenye orodha ya wasanii wanaotazamwa zaidi YouTube huko Kenya. Vanny Boy ameshare furaha hiyo kwa kuandika kwenye Kwa kuandika kuwa Kenya ni nyumbani, yani Kenya ni nyumbani, ameweka pale bendera ya Kenya, alafu akaandika home, akaweka pale bendera ya Kopa kupitia Insta story yake. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja tuende katika Nairobi Gossip kule tuangalie Wakenya wenyewe wamelizungumziaje swala hilo. Ambapo hapa kuna mtu anaitwa Mativo ameandika kwamba kwani kina nani hawa husikiliza wabongo na kila mtu mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hii ni ujinga ya kusapoti watu wa nje more than our local artist. We need to stop. Huyo anaitwa Brian Mwenda amekuja kucomment hivyo. Huyo ni Mkenya, amewahasa Wakenya wenzie kwamba inakuwaje wanasapoti wasanii wa nje kuliko wa ndani, inabidi waache. Sasa tatizo ni kwamba kitu kizuri bwana, kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. Kwa hiyo kama mziki wa bongo ni mzuri, Wakenya wataendelea tu kusapoti, wataendelea kusikiliza, wataendelea kustream, wataendelea kushare na kucomment na kusambaza hivyo, na show wa bongo wakienda kufanya Kenya wataendelea watu kutoa viingilio kuingia. Umeona bwana? Kwa hiyo it is what it is. Cha kufanya ni kwamba wasanii wa Kenya inabidi na wenyewe pia waje na vitu vipya, waje na vitu vya ubunifu zaidi. Sio mbaya kuwa inspired kutoka Tanzania. Umeona bwana, kwa sababu Watanzania wenyewe pia wanakuwa inspired kutoka Nigeria na South Africa na sehemu nyingine tofauti tofauti, ndio maana muziki wa bongo unazidi kwenda mbele. Haya, ukiachana huyo, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwani KRG anapostigi ngoma zake wapi? Kuna mtu ameuliza hivyo, ni msanii wa Kenya huko. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza ngoma zake zinapostiwa wapi, kwa sababu katika hii list hayupo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, Simple Boy, mbona hamjamuweka jamani? Kenyans love bongo music. Huyo Rich Hayel ameandika hivyo. Otile still dominating from 254. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, yani Khaligraph anapigaga makelele yote na hata huku hayupo. Umeona eh? Khaligraph Jones huwaga anazungumza sana, anawapondaga sana wabongo, anajitamba sana kwa Wakenya kwamba yeye ni msanii noma, lakini katika hii listi haja represent hata kidogo. Otile yumo amejikongoja. Kuna wasanii wengi by the way Kenya wakali wakina Willy Paul wote hatujawaona. Ni kwamba labda mwaka huu hawajaachia project za maana kuingia katika listi kama hizi. Lakini ukiachana na hiyo, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, we might well move to Tanzania cause hizi ni mawat. Kuna mtu hapa amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuna mtu anasema kwamba Bongo industry without Kenyans is worthless. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli sisi wa Kenya tumekuwa disappointed na wasanii wetu hawana kasheshe. Kwa mtu anasema kwamba bwana, Kenya nani aliyetulaani? Hata hatuna aibu. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Mkenya. Kwa mtu anasema kwamba bwana, most Kenyans are always dissing bongo music yet the first top 5 artists are bongo artists. The joke, this joke write themselves. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anasema kwamba Wakenya waga wanadiss sana mziki wa kibongo, lakini wasanii watano ambao wanaongoza katika hiyo listi ni wa kibongo. Kwa hiyo hivi ni vituko ambavyo vinajichekesha, wanajicheka wenyewe. Yeah, it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.